Wadhari alladhina, waatilie mbali wale ambao yulhiduna, wanapinda na kupotoa na kupotosha, fi asmaihi, katika majina. Tukaona kuna dharura ya kuwafahamisha watu kuhusu alasmai wasifati, wataka wasimameje? Tukasema kuna qismu litauhidi mafhumu min alqurani alkarim yajibu an yurafa bismi qismi tauhidi alasmai wasifat. Haya hatukuyaleta bure wala hatukuyatoa kwenye vichwa vyetu, tumeyatoa katika Qur'ani na ndugu zetu wanayajua na tumeyatoa ndivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza dharura ya watu kushindiliwa, kutiliwa mkazo katika kusomeshana tauhidul ilahia, kwa kusema katika Qur'ani aya nyingi na taja moja ya kwamba mitume wote tuliowatuma tuliwatuma waje wakazanie hili jambo la tauhidul uluhiyya. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin nabiyya an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Walaqad arsalna fi kulli ummatin rasulan walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. Lahidh neno hili, i'budu Allah, an i'budu Allah wajtanibu at-taghuta. Waqad fassara al-ulamau kalimata at-taghuti biannahu kullu ma yu'badu min dunillah, kula aabudiwaye asiyekuwa Mungu ni taghuti. Sasa haya tumeyatoa humo hivyo na yako, tukiitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaosema fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Mtu anaweza kusema wewe Sheikh Msalam, kwenye maneno haya umejawizisha mtu kuyatoa masala katika Qur'an, kuyatoa masala katika hadithi za Mtume. Mbona unawakatalia watu kuyatoa masala wanayotaka kuyatoa katika Qur'ani na hadithi za Mtume? Sisi vile vile tumeyatoa mambo yetu fulani katika Qur'ani. Tumetoa maulidi katika Qur'ani, tumetoa khitma katika Qur'ani, tumetoa hayo yote katika hadithi za Mtume. Mbona nyinyi mnajiruhusu kuyatoa muyatakayo na mnatukataza sisi kuyatoa tuyapendayo? Hamufanyi sawa. Twasema la, mimi msimamo wangu ni kwamba nimeyatoa ndivyo vile yatolewavyo yatakikaniwavyo kutolewa. Na mimi naona maahtirami liljanibi al-akhar, naona nyinyi hayo muyatoayo mwayatoa makosa. Hatukuwa kataza kutoa yatolewayo, yatoeni kama yanavyofaa kutoka, msiyabandike kwenye aya za Qur'ani yasiyopokelewa na ile aya. Mimi nimeonyesha nilivyoitoa rububia, nimeonyesha nilivyoitoa ilahia, nimeonyesha nilivyotoa al-asma'u was-sifat. Na wewe ukija kuyatoa yako nionyesha mpaka nione ya vile ambavyo wewe umeyatoa yatakiwavyo kutolewa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Na nimejaribu kuyafupisha haya kulingana na wakati, kulingana vile vile na kutegemea fahamu zenu. Nimekuwa nikitizama nyuso za upande huu na nyuso za upande huu, nikaona vile yanavyopokelewa na vile yanavyofahamikana. Kwa hivyo sitokuwa na haja ya kuvuja sana maneno, mtakoma ndani ya dakika zangu au duni.
Tu ikiwa mtu ataka kuchangia juu ya mada hii, kwa upande wangu pia nataka afuate mfumo huu huu wangu. Hassan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe ametuelezea tauhidi, tumejua ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Alafu akatuelezea hivi vigawanyo vya tauhidi ni kazi zetu sisi katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Ni kwa maana sisi katika kule kumfanya Mwenyezi Mungu peke yake, tusimfanye ule upweke tunampa Mwenyezi Mungu iwe ni katika hali zote, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alitufundisha. Kwanza ametufundisha kwamba sisi kuna mambo sisi tumfanyie yeye. Kwa hivyo mambo yale tunapomfanyia Mwenyezi Mungu tusishirikishe mwingine. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Ni kwamba pale unapofanya ile amali njema, ile ibada ya Mwenyezi Mungu unapomfanyia, usimfanyie mwingine. Na hili ndilo lilotofautisha baina ya washirikina na Waislamu, kwa sababu Qur'ani yatuambia hata wale walompinga mtume makafiri, akina Abu Jahali na wenzake, walikuwa wakubaliana kwamba Mungu ni mmoja na ndiye muumbaji. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Zukhruf, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba walikuwa wakikubali kuwa muumbaji ni Allah, lakini huku kukubali kuwa Mungu ndiye muumbaji, ndiye mwenye kuruzuku, halikuwafanya kuwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakimshirikisha katika ibada za Mwenyezi Mungu, wakiweka vitu vingine au watu wengine. Ndio Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wanapohusiwa kwamba msishirikishe yote katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, wakisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hawa hatuabudu lakini watuweke karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonyesha kwamba yeyote atakayemfanyia Mungu ibada na sishirikishe mwingine. Hii ni kueleka shirki, ni kwamba katika ile ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu ni lazima awe peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu hii maana Mwenyezi Mungu asema ya ayuhan nasu ubudu rabbakum, imeelezwa katika wafasiri wa Qur'an, fa'budu rabbakum wahdahu. Qala Ibn Abbas, kullu ibadatin fil Qur'an fahiya tauhid, kwamba mumwabudu Mola wenu peke yake, kwa maana msiweke mwingine katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tumepata kwamba huku kumpwekesha Mwenyezi Mungu haitotosha kwamba wewe ukubali Mungu ni muumbaji, lakini wewe waweka nadhiri kwa mwingine, wamuomba mtu mwingine, waabudu kitu kingine, itakuwa bado hujampwekesha Mwenyezi Mungu. Ni tendo lako la upwekeshaji lienee katika kila mahali. Ukubali Mwenyezi Mungu ndiye mlezi wako, kwa hivyo wamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye mwenye kuruzuku, ndiye mwenye kuumba.